Tena swali hili nikijibiwa na mtu yoyote, na hapa wallahi wabillahi watallahi, leo naacha Uislamu. Narudia tena, na hapa na Allah ni shahidi, swali hili nalouliza, akija Ndacha akijibu, wallahi wabillahi, kwanza Allah afute habari zangu, alafu pili, leo nahama kwenye Uislamu kutoka 20:15
Kutoka
20:15.
20:15, kitabu cha Kutoka inasema hivi 15 inasema mwalimu, usiibe,
Safi. Naam. Basi Mungu wa kwenye Biblia anakataza usiibe.
usiibe.
Tulia. Marko 11:2, swali langu
11:2 Marko
leo nauacha Uislamu wallahi.
11 inasema hivi, akawaambia nendeni mpaka kile kijiji
2. Naam. Akawaambia, Yesu anawaambia nendeni mpaka kwenye kile kijiji.
kinacho wakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyependwa na mtu yote, mfungueni, kamleteni, kamleteni.
Naam. Safi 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 safi, mfungueni, mkamateni na mleteni.
Naam.
Naendelea.
Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi,
Yesu anasema huyo punda, mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana Bwana anamhitaji.
semeni Bwana anamhitaji, na mara mtamrudisha tena hapa.
Basi swali langu, Yesu ameazima punda, aya gani kamrudisha ili asiwe mwizi?
Haya, asante sana. Swali nzuri tena swali rahisi. Kwa hivyo ni kwamba Mazinge anasema Yesu alikuwa mwizi, ili hali Qur'ani yake inamwambia kwamba Yesu ni mwenye haki na tena mtakatifu. Kwa hivyo hapo ni dhahiri ya kwamba Mazinge unapinga Qur'ani yako. Naam.
Mwenyekiti, hii inakuwa sio dialogi. Wewe ni mwenyekiti.
Nauliza mwalimu.
Subiri mwalimu, hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Unachotakiwa, nimeuliza swali, umesema Qur'ani inasema wizi. Mimi nimeuliza kwa Yesu. Sasa kama swali la Qur'ani litakuja baadaye, nachotakiwa nimeapa hapa, ujue leo nataka kuacha Uislamu, sio kitu cha mchezo, na siko kwenye masiala. Nimekupa swali, unachotakiwa sasa, kama unayo aya umsaidie, kama huna useme, lakini usianze Qur'ani imesema sijui mwizi. Sijauli jamani, nimetaja Qur'ani hapa? Sijataja Qur'ani mimi. Mimi naomba majibu kote, iwe kwenye Qur'ani iwe kwenye Biblia.
Haya.
Tunachodai punda wa watu arudishwe, ili tumwache Muhammad tumfuate Yesu.
Asante sana. Sasa nafikiria Mazinge tunamwelewa. Mazinge ameuliza swali na hilo swali ni rahisi tu. Kwa hiyo mwalimu, kuna dakika 5 za kujibu swali. Jibu ili Mazinge maji tunaweka moto yachemke kidogo tuweze kumbatiza.
Haya, kwanza huyu mzee leo ninamkanya Mukanyo International. Sikilizeni Waislamu, si ni yeye ameahidi na akasema nikimjibu anabatizwa. Leo tutajua unafiki wako. Leo nakujibu tena, ninakujibu internationally. Sikiliza, naomba usikilize vizuri andiko alilolitoa, nina nukuu. Sikiliza kama umekuwa makini akitoa andiko. Yesu ametumana ya kwamba punda na mwanapunda amefungwa. Yesu anasema huyo mwanapunda aletewe, na Yesu akasema mtu akiwauliza mumwambie Bwana anamhitaji. Sikiliza sasa, yeye kwa maneno yake ya mdomo amesema Yesu ameiba punda.
Sasa ili mimi nikuonyeshe Yesu hajaiba punda, Yesu amesema akiuliza mtu aseme Bwana anahitaji punda. Kwa hivyo Yesu ni Bwana. Sasa mimi nauliza, ile punda ilikuwa ya nani? Zaburi 104:29. Yaani umekufa hivyo.
104:29 inasema, wewe wafichaye uso wako.
Maliza. Inasemaje? We 24 soma.
24
104:29. 24.
104
104:24.
oh, 124
104 mstari wa 24.
inasema hivi,
104 verse 24. Yesu amesema mtu akiwauliza museme Bwana anamhitaji. Sasa yule punda alikuwa wa nani? Soma andiko.
inasema, ee Bwana, jinsi ulivyo mingi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Inasemaje? Ewe Bwana. Maliza. Maliza.
Dunia imejaa mali zako, bahari iko kule kubwa na upana, ndivyo mlimo vitendavyo visivyohesabika.
Maliza. Ndio. Ndio. Rudia tena andiko, soma vizuri.
Inasema bahari,
Zaburi 104:24.
ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Ewe maliza. Kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Dunia imejaa mali zako, mali zako
Dunia imejaa nini? Kumbe dunia mali zote ni za nani?
za Bwana.
Na Yesu amesema yule punda, Bwana anafanyaje?
Anamuhitaji wa Bwana, Bwana punda.
Kumbe punda alikuwa wa nani? Na Yesu ni kumbe Yesu hajaiba nini? Kuja hapa wewe, kuja. Kuja tukubatize saa hii kama si mnafiki. Yesu hajaiba punda, na mumpe dakika huyu mzee aje aseme punda ilikuwa ya nani? Mimi nimetoa punda ni ya Bwana. Yesu hajaiba punda. Wewe je useme punda ni ya nani? Yesu aliimba. Umekufa hivyo hivyo.
Akauliza dhambi ya Muhammad mwalimu,
Tena akauliza tena, ukitoa dhambi ya Muhammad nitabatizwa. Nakupa mpaka dhambi ya Muhammad. Umesema nikupe ndani ya Qur'ani. Qur'ani 66 mstari wa kwanza.
inasema,
Yaani nakwambia wewe, tukakaa na wewe mwezi wewe. Hey,
ewe Mtume,
wewe Mtume Muhammad, mbona kwa nini
mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
hata Muhammad anafanyaje?
Anaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu,
Kumbe dhambi ya Muhammad ni kufanyaje?
kuharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu.
Na amesema Muhammad hana nini?
Hana dhambi.
Nimempa sijampa, nimempa sijampa, na kuongezea kachubari sasa.
Kash kash,
Kachubari sasa. Msomaji, chukua hadithi.
niko
Unajua kwa sasa hizo vitabu za waganga, kumbe hizi vitabu zenu zinakuwa za waganga. Na nimewaambia mara nyingi nyinyi waganga. Sasa wewe umekuja anasema na kusomea vitabu za waganga, kumbe Waislamu waganga. Maana hakuna kitabu nimeandika, vitabu vyetu vya kwenu na hizo vitabu. Na kuna mzee mmoja wa Tanzania aliwaambia Waislamu hivi, vitabu mnaandika nyinyi, sisi tunanunua tunasoma. Sasa vitabu ambavyo vimeandikwa na mashehe, yeye amesema ni za waganga. 42:10 Qur'ani.
42:10
Yaani wewe, yani kama kuna mtu amesikiliza swali ya Mazinge na namna ambavyo imejibiwa, alafu abaki Muislamu, ole wake, finari jehanamu abadan.
inasema khalidina fiha.
Soma andiko.
Inasema mkikhtalifiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Hey, maliza. Hey, soma maelezo yake.
Inasema haya tunaambiwa kila siku
Hey, Waislamu wanaambiwa kila siku.
na kusikia hakuna.
Maliza.
Kukitokea ikhtilafu baina ya watu kwa hili linafaa au hili halifai, nitazama Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini, nifuate hilo la Mungu kama liko au la Mtume.
Hey, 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 maliza. Twende. Maliza. Ehe. Maliza. Ehe.
Ikiwa hapana la Mungu, ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu.
Hey. Hey. Kumbe hata navaa kumsomea hata gazeti. Unatakikana kukusomea hata gazeti. Mwalimu wangu, sasa nipe ukurasa Arua Majani, ukurasa wa 494.
Niko.
Mtume Muhammad tena alichukua mtoto wa wenyewe.
Haya, haya, haya mwalimu, imeisha.
Haya, imeisha. Bahati yako wewe.
Waislamu takbir. Ndacha alikuwa anaomba huyu Mkikuyu mwenzake asishike maiki, maana uwaga anamharibia kabisa video zake. Ndacha, the most forgetful preacher and confused preacher wa Christianity ni Ndacha. Swali ameweka Mazinge lilikuwa very clear, lakini hakuelewa content ya swali.
Hakuielewa. Na neno Bwana ni pana sana maana yake. Wazungu wanasema it is equivocal, atrocious and ambiguous. Hata mimi kwa mke wangu ni bwana, sasa ule punda atakuwa wangu. We vipi? Babu anarudi hapo hapo. Kama kweli anakasirika, unaona anaonyesha vidole. Kama kweli
Nataka tuwe waadilifu. Wewe mwalimu,
subiri, wewe si unaongea, mbona unakasirika? Usitete, mimi nitampa maiki. Mbona mna shida? Si ni ribato na narudi namregesha. Wewe unapotoa aya mbona nalalamika? Anajua kilichomkuta Mariakani. Anajua kama punda ni wake, mbona kaahidi kumregesha? Aya, Ustadh Mazinge.
Babu subiri, nasikia wanauliza ni wao, alafu wote rudi. Ni mara moja. Ribato, kwa sababu ya wakati ribato hatujaweka tangu tuanze. Kwa hiyo wache wao waulize, babu sina shaka. Tunamuita Mazinge babu, sasa ni mzee wetu. Alikuwa anasema anakuja kummaliza kabisa Ndacha, lakini sasa kuacha muda wako unafika. Ndacha anaona ashajibu, lakini bado. Haya, mwenyekiti.
najua mimi ninachoshangaa na hawa ndugu zetu Waislamu, yaani mic ni ya kwangu lakini wataka wao. Alafu huyu naye amekuja leo anataka kuwa mwalimu. Kesho simama hapo tukupe maneno na wewe. Haya, nataka mwalimu wangu kwa upande wa Kristo uje hapo ulize swali, alafu Muislamu aje ajibu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema kuwa Wakristo, ndugu zangu wa mkono ya kushoto, assalamu alaikum. Mimi nashangaa sana, kuna watu wanaitwa maprofesa lakini naona bado elimu ndogo kabisa. Mada ya leo, kati ya Yesu na Muhammadi, nani mtume wa ulimwengu? Lakini katika vigezo vya kumkubali Muhammadi hakuna. Muhammadi hao wa kweli sisi tuwaachie naye. Muhammad si mtume wa Mungu. Kwa nini? 23 23 hesabu.
Inasema tena vizuri kwa taratibu, ninasoma tena, uliza swali ya kuja ajibu kama ya kidume.
Ndio. Hakuna mtu mwenye atajibu. Kwanza ule Washira mwenye anapiga kelele akuje ashike hii mic.
Huyo akipewa maiki anapiga hiyo kanzu huko barabarani.
Unajua mtungi yenye haina kitu ndio inapiganga kelele.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Inasema hivi, hapana uchawi
Ndio. Hakika hapana uchawi
juu ya Israeli, juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli.
juu ya Yakobo. Ndio. Biblia iko wazi inasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ili nikubali ya kuwa Muhammad ni mtume. Je, katika manabii wa Mungu aliyowatuma kuna nabii mwingine aliyerogwa kama Muhammadi? Kama yuko niletee kwa jina.
Alafu kama wanataka mada ya ungu wa Yesu waweke hapa kesho, tupatane na huyu Mazinge huyu.
Je, waiweke.
Majina Yesu Mungu
Mwalimu, nimemaliza kwanza swali yangu. Je, kuna nabii yoyote kando na Muhammad aliyerogwa? Sasa ngoja nikwambie, unaposikia Qur'ani inasema enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume kwenu, si watu kama sisi. 49 10 na 29 Qur'ani, si watu kama sisi. Qur'ani inaposema watu, uangalie ni watu gani wanaosema. Kama nyinyi Waislamu mnafikiri ni nyinyi, sahauni. 46:29 mwalimu.
Si wao.
Ndio.
Inasema
Nenda direct kwa pointi.
49 29 inasema hivi, 46 29
Ndio. Ndio. Ndio, uende kwa pointi mara moja.
inasema hivi, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Sasa Muhammad yule anasema na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
kuja kwako kuzikiria za Qur'ani,
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
aya 30, wakasema
Hao majini wakasema, kumbe katika Qur'ani unaposikia watu ni majini, si wanadamu kama sisi.
enyi watu wetu. Ni majini,
Muhammad mtume wa majini, si mtume wa wanadamu.
asili ya majini,
Si mnaniangalia.
asili ya majini,
Ukurasa wa 20, ukurasa wa 31 mwalimu.
ukurasa wa 30 inasema hivi, wasiokuwa Waislamu
Wasiokuwa Waislamu huikashifu dini ya Kiislamu Kwa kudai ni dini ya majini,
huikashifu dini ya Kiislamu Kwa kudai ni dini ya majini, hatupingi.
Haya,
hatupingi.
Haya,
haya, haya.
Haya, dakika zimeisha. Swali yangu, je, kando ya Muhammadi kuna nabii mwingine wa Mungu aliyerogwa?
watoe mwingine.
Asante mwalimu kwa swali rahisi, lakini kwao ni ngumu. Utashangaa vile wanatapatapa hapa. Haya mwalimu.
Haya, Ustadh Mazinge, inshallah hapo hamna swali yani.
Haya, mmemwona huyu alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu huyu. Sasa swali gani anakuja kuuliza hapa? Eti kuna nabii mwingine aliyelogwa? Takujibu mwisho. Yule Ndacha akasema hivi, yule punda alikuwa wa Bwana. Bwana iliyoandikwa hapo kitabu aliyeisoma ni herufi kubwa, sawa?
Sawa,
Nenda mwisho wa Biblia, Bwana herufi kubwa ina maana gani?
ni Mungu.
Unaona? Kwa hiyo yule punda alikuwa wa Mungu. Mungu ndio aliyeumba punda. Amen. Umeona, Waislamu umeelewa? Kwa hiyo nilivyosema yule punda alikuwa wa Mungu, Ndacha kafurahi kwamba Mungu mwenyewe Yesu. Sasa kama Mungu mwenyewe ni Yesu, itakuwaje atumwe kwa ulimwengu wakati yeye ndio Mungu?
Takbir! Takbir! Technical knockout.
Asante. Asante kaka. Mashaallah. Takbir. Amin kaka, niombee dua. Mimi nilijua wewe hutoki kwenye mtego wangu. Wewe mimi nimefanya kazi miaka 40. Nimeingiza watu zaidi ya milioni na naweza kuritadi hapa. Eti nyewe Waislamu, mimi naweza kuritadi hapa. Alafu namfundisha Kiswahili. Asante. Watu wa Mombasa nataka kuulizeni. Wewe una gari, unaweza ukazima gari yako? Na kuulizeni, wewe una gari, unamwambia mkeo nazima gari nitarudisha, utakuwa na akili? Sasa kama Yesu ni Mungu, kaumba punda, punda wa kwake, kwa nini anaazima? Takbiri. Hebu niombeeni dua mie, niombeeni dua nyi Waislamu.